Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jamii sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Tunaingia katika kipindi chetu cha 40 an-Nawawi rahimahullah. Imamu an-Nawawi, bwana mkubwa huyu, Imamu al-Hafidh al-Faqih Abu Zakaria Yahya ibn an-Nawawi rahimahullah. Tunaingia katika kipindi chetu cha 42, ndicho ambacho tutakachoanzana nacho leo, lakini itakuwa ni katika hadithi ya 27. Hadithi hii inasimuliwa na sahaba. Nadra masahaba kama hawa kuwasikia, sababu kuna baadhi ya masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum nadra sana kuwasikia. Masahaba ambao tumewazoea, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Abu Huraira radhiyallahu anhu, Hasan na Hussein radhiyallahu anhuma, Fatima radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha, pamoja na kina mama wengine na masahaba wengine wa kiume. Lakini huyu ni sahaba ambaye tutampata jina lake hapa, tutalisikia kwamba sahaba huyu ni nani. Ani Nawas qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, al-hadith as-sabi'u wal-ishrun ani Nawas ibn Sim'an au ibn Sam'an radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق والإثم ما حاك في نفسك، في رواية ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم في صحيحه. وعن وابصة ابن معبد قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر والإثم؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر وإن أفتاك الناس وأفتوك. رواه أحمد في المسند. قال الشيخ الألباني رحمه الله: حديث صحيح حسن لغيره. أخرجه الألباني رحمه الله في صحيح الترغيب وقال حسن لغيره. وقال الشيخ رحمه الله: حديث حسن رويناه في مسند أو في مسندي الإمام أحمد والدارمي أو والدارمي بإسناد حسن. Huyu sahaba anaitwa Nawas ibn Sam'an. Nawas ibn Sam'an au ibn Sam'an ni nani? Nawas jina lake ni Nawas. Nawas. Ukisema jina hili umwite mtoto wa kiume katika watoto wetu, tutamwita Nawas, au wengine watamwita Na, wengine watamwita Nawa, lakini ni Nawas. Baba yake ni Sam'an ibn Khalid ibn Amru al-Amiri al-Kilabi, sahabiyun ma'dudu fi shamiyin. Huyu sahaba huyu ni Nawas ibn Sam'an ibn Khalid ibn Amir al-Amiri au ibn Amru al-Amiri al-Kilabi, sahabiyun ma'dudun fi shamiyin. Huyu ma'dudu fi shamiyin, Sam'ani huyu, wafada abuhu Sam'anu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Baba yake huyu sahaba huyu mzee Sam'an alifunga safari kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fadaa lahu, Mtume akamwombea dua. Ruwiya linnawas an rasulillah Hadithi ambazo Nawas amezisimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni hadithi 17 radhiyallahu anhu. Sahaba mwingine ni huyu hapa anaitwa Wabisa, ambaye ni sahaba mwingine anaitwa Wabisa. Wabisa ibn Ma'bad ibn Malik ibn Ubaid al-Asadi sahabiyun. Huyu naye wafada ala Rasulillah, alikwenda kwa Mtume sana 9, mwaka wa 9, fa aslama, akaslim mbele ya Mtume Madina. Wa kana kathira albuka, huyu Wabisa alikuwa na kawaida ya kulia sana. La yamliku dam'atahu, alikuwa hawezi kuziwia machozi yake kwa sababu ya akisikia athari tu kutoka kwa Allah, athari inaelezea adhabu, utukufu wa Allah, basi alikuwa analia, alikuwa hawezi kujiziwia kuhusu kulia. Wamata biha, na amefia katika mji wa Raqqa au Ruqa. Amepokea naye kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hadithi 11 radhiyallahu anhum. Sasa huyu Nawas ibn Sim'an alimsikia Mtume anasema hivi: albirru, wema, husnul khuluqi, ni kuwa na tabia njema, wal ithmu, na dhambi, ma, ni jambo ambalo unalolifanya kumwasi Mwenyezi Mungu, haka bimaana ikhtafa watasattara, ni jambo ambalo limejificha katika nafsi yako, na kwa sababu ni dhambi, wakarihita an yattalia alayhi nnasu, na wewe mfanyaji wa ile dhambi unaona vibaya watu wasijue, basi hiyo ni dhambi. Ukiona unafanya jambo ambalo hata watu wakilijua hutoona aibu na haitokuwa aibu kwako na hutojisikia vibaya na watu hawatokusema, basi huo ndio wema, yani kufanya mambo mema. Lakini dhambi ni jambo ambalo hupendi watu walijue, hata wa karibu yako, hata nafsi yako inakosa raha. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema qauluhu albirru, maneno yake Mtume aliposema albirru, wema, alladhi dhakarahu Allahu fil Quran alkarim, ni maana ambayo Allah ameitaja katika Qur'ani tukufu katika sura ya 5 aya ya 2. Allah aliposema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni enyi Waislamu katika kuyasimamia mambo mema, kuwa na mambo mema, kuyasimamia mambo mema, kusimamia tabia njema, kuhamasishana, kukolezana kwa kufanya mambo mema, wattaqwa, na kusaidiana katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema walbirru kalimatun tadullu ala kathrati alkhair. Sheikh Uthaymeen anasema neno bir ni neno ambalo linaleta maana ya kufanya kheri. Akasema husnul khuluqi, tabia njema ni nini? Ay husnul khulqi ma'a Allah, yani ni kuwa tabia njema pamoja na Allah. Wa husnul khuluqi ma'a ibadillah, na kuwa na tabia njema pamoja na wa Allah, na waja wa Allah. Fa amma husnul khulqi ma'a Allah, tabia njema kwamba unamfanyia tabia njema, maana yake Allah ni nini? Fa anta talaqa ahkamahu ash-shar'iyya birridha wat-taslim, ni kuzipokea, kuziridhia, kuzitekeleza, kuzisimamisha sheria na amri za Mwenyezi Mungu kwa kuridhia kwamba haya ni Allah, wataslim, na kujikabidhi kwa Allah. Wa alla yakuna fi nafsika harajun minha, usiwe na shaka shaka katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo Mungu amesema hili ni halali lifanyike, na wewe ukalifanya jambo la halali kiasi unachoweza kwa kuridhia kwamba ni amri ya Allah na Mtume, basi hiyo ndio tabia njema. Wala tadhiqu bihi dhar'a. Kwa mfano akatoa mfano, fa idha amaraka bis-sala, Allah kama amekuamrisha usali, wazaka, na utoe zaka utakapofikia kiwango katika biashara zako, wasiyam, na umeamrishwa ufunge mwezi wa Ramadhan, wa ghairiha, na mambo mengine, fa innaka tuqabilu hadha, uyapokee hayo, bisadrin munsharihin, kwa kifua kilichokuwa radhi. Kwa ina maana hiyo ndiyo tabia njema pamoja na Allah. Akasema wa aidan husnul khulqi ma'a Allahi fi ahkamihi alqadariya. Sheikh Uthaymeen akasema ama tabia njema kwamba unamfanyia Mwenyezi Mungu tabia njema katika hukumu zake za qadar. Mwenyezi Mungu ana kadari zake ambazo amezipanga kwa waja wake na duniani. Akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, akasema fal insanu, mwanadamu, laisa daiman masruran, siku zote huwa hana furaha. Subhanallah, mwanadamu sio kila siku anaweza kuwa na furaha. Haithu yatihi ma yuhzinhu, wakati mwingine mwanadamu kuna mambo yanamtokea yanayomhuzunisha. Fi malihi, katika mali zake, au fi ahlihi, katika familia yake, jamaa zake, rafiki zake, wafanyakazi wenzake, au fi nafsihi, ama anatokewa na mambo ambayo yeye mwenyewe yanamhuzunisha, au fi mujtamaihi, ama yanatokea mambo katika jamii yake hayamfurahishi. Walladhi qaddara dhalika, lakini aliyeyakadiria yote hayo yatokee, ya kufurahisha na sio kufurahisha, huwa Allah, ni Allah azza wa jalla. Fatakuna hasana alkhuluqi ma'a Allah, unatakiwa uwe na tabia njema kwa Allah. Kwa nini? Wataqumu bima umirta bihi, na uyasimamie yale uliyoamrishwa na Allah kuyafanya. Watanzajiru amma nuhita anhu, na uachane na yale, ukemeke na yale ambayo uliyokatazwa. Sheikh Uthaymeen akasema ama husnul khuluq maa nas, ama tabia njema pamoja na watu, maana yake ni nini? Faqad sabaqa annahu, imeshatangulia maana yake ni nini? Badhlu nada wa kaffu ladha wasabru ala ladha wa talaqatu lwajhi. Maana yake badhlu nada ni kufanya kheri, kuwafanyia wenzio mambo mema, wa kaffu ladha, na kujizuia kuto kuwafanyia wenzio mambo yanayowakera, wasabru ala ladha, na uvumilie yale yatakayotokea katika maisha yako, familia yako, mwili wako, afya yako, jamii yako. Wa talaqatul wajhi, uwe ni mtu mwenye uso wa tabasamu bashasha bashasha. Maana yake uso wa bashasha kwamba ili ujulikane una tabia nzuri, sio unatembea barabarani kila utakayekutana naye unakuwa unatabasamu naye. Hapana, utaonekana una tatizo la akili. Ni kwamba uso wako unakuwa unaonyesha, yani kiasi ambacho mtu, kuna watu wengine hata kama uso wake una bashasha, ukiutazama uso wake unakuwa kama uso wa afande. Sawa? Tena afande mwenyewe nadhani ndio anamaliza mafunzo ya mwisho mwisho ili apate matokeo yake. Hapana, maana yake ni kwamba talaqatul wajhi, yani uwe na uso mzuri na moyo mzuri. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema hadha huwa albirru, huu ndio wema. Walmuradu bihi, na kinachokusudiwa maana ya birru wema, almutlaq, albirru almutlaq ni birru almutlaq wa aina yote. Wa hunaka birrun khas, kuna wema maalum, kuna wema ambao ni wa kijumla, lakini kuna wema birrun khas, kuna wema maalum. Ni upi huo? Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema kabirri alwalidaini mathalan, kama kuwafanyia wema wazazi wawili, baba na mama. Mfano alihsanu ilayhima bilmal, unatakiwa uwafanyie wema baba na mama kwa mali yako. Walbadan, na uwafanyie wema baba na mama kwa kutumia nguvu zako za mwili. Waljah, na uwafanyie wema baba na mama kwa madaraka na madaraka, umashuhuri na cheo utakachokuwa nacho, wape heshima hiyo baba na mama. Wasairul ihsan, na wema wa aina nyingine. Sheikh Uthaymeen kaleta masala hapa, wa hal yadkhulu birru lwalidaini fi qawlihi husnul khuluq, je, wema wa wazazi wawili nao unaingia katika husnul khuluq, tabia njema? Sheikh Uthaymeen akasema faljawab, jawabu la swali hili, naam, ndiyo, yadkhulu, inaingia, lianna birra alwalidaini la shakka annahu khuluqun hasanun mahmud, hapana shaka kwamba birrul walidaini haina shaka kwamba ni tabia njema na inapendeza. Kullu ahadin, kila mmoja, yahmadu fa'iluhu alayhi, Humsifia kwa wema yule ambaye alimfanya. Wal ithmu wa dhiddu albirri, ithmu ni kinyume cha wema. Akasema lianna Allah ta'ala qal, sababu Allah amesema katika Suratul Maida aya 2, sura ya 5 aya 2, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, enyi Waislamu, saidianeni, unganeni pamoja, simameni pamoja, jengeni mazingira na umoja ya kuyasimamia na kuyafanya mambo mema na kumcha Allah. Yale mambo ambayo yanapelekea kufanya mambo mema na yale mambo ambayo yanapelekea watu kuwa wacha Mungu, basi saidianeni kuyasimamia haya. Wala taawanu ala alithmi waludwan, lakini msisaidiane katika kuyaendeleza na kuyafanya mambo ambayo ni ya dhambi na yana sababu ya kuleta dhambi na ni sababu ya kuleta uadui. Sasa Sheikh Uthaymeen anauliza swali, fama huwa alithmu, dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Sheikh Uthaymeen analeta jibu kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema alithmu, dhambi, ma ni jambo ambalo haka fi nafsika, linakuwa linakutokota katika nafsi yako baada ya kulifanya. Yani ni jambo ambalo linakutokota katika mwili katika nafsi yako, yani linakuwa linakukera kera, linakuchemka chemka sana, yani linakunyima raha. Umelifanya jambo, kwa mfano umefanya kitu so, sijui watu wakijua itakuwaje ya Rabbi, na ushafanya, ile ni dhambi. Ai taraddada, ni jambo ambalo linakuwa linazunguka zunguka katika nafsi yako, akili yako, linakunyima raha. Wasirta minhu fi qalaqin, na unakuwa katika kukosa raha. Wakarihta an yattalia alayhi nnasu, lakini bado vile vile unaona watu vibaya wasilijue. Liannahu mahallu dhammin wa aib, sababu ni pahala pa kulaumiwa na ni pahala pa aib. Fatajiduka mutaraddidan fihi, utajikuta unakuwa na kama una taraddadi, unakuwa kama unababaika babaika. Watakrahu an yattalia nnasu alaika, na unaona vibaya watu wasijue kwamba wewe ndio umefanya lile jambo. Sasa Sheikh Uthaymeen akasema wa hadhihi aljumla, hii sentensi iliyotumika hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama hiya liman kana qalbuhu safiyan salima, ni kwa yule mtu ambaye moyo wake upo safi tena umesalimika kutokana na machafu. Fahadha huwa alladhi yahuku fi nafsihi, huyu ndio yule ambaye katika nafsi yake kunakuwa kuna jambo linamkera. Ma kana ithman wa yakrahu an yattali alayhi nnas, yani anaona vibaya hivi watu wakinijua mimi walivyonizoea, wakijua kwamba mimi si swali siku hizi itakuwaje? Watu wakinijua kama jana nilikuwa nimekaa baa pale, watu wakinijua kama niliwahi kula nguruwe, watu wakinijua kama mimi nacheza na beti hivi, watu wakinijua kama mimi nimemtongoza yule dada, au watu wakinijua kwa mfano yule kaka kanitongoza mimi na mimi ni mwanamke hivi, wakinijua yani ni jambo ambalo unakuwa watu wakinijua kama mimi nimeiba koki za msikitini, unakuwa unajishakia shakia, basi ujue hiyo ni dhambi. Sheikh Uthaymeen akasema amma almutamarriduna alkharijuna an ta'ati llah, ama wale watu walioasi na wamekwenda kinyume na taa ya Allah, alladhina qasat qulubuhum, ambao nyoyo zao zimekuwa na ususuavu, zimekuwa ngumu, fahaulai la yubalun, hawa hawajali. Kanywa pombe hajali, anatukana mbele ya watu matusi ya nguoni hajali, anafanya vitu vya ajabu hajali, anatembea nguo yuko uchi hajali, anatembea na nguo zilizobana, akiinama kidogo mgongo makalio huku nyuma yanaonekana, huyu hajali. Bal rubbama yatabajjahuna bifili lmunkar walithm, wakati mwingine watu huwa wanajisikia fahari kwa kufanya mambo maovu na madhambi. Falkalamu huna laisa aman likulli ahadin, falkalamu huna laisa aman likulli ahadin, hapa maneno sio kwa kila mtu, hapana. Bal huwa khasun, maneno haya ni maalum liman kana qalbuhu saliman tahiran naqiya, Kwa yule mtu ambaye moyo wake upo safi na salama. Fa innahu idha hamma biithmin, atakapokusudia kufanya dhambi, wa in lam ya'lam annahu ithmun, hata kama hakujua kwamba hili analotaka kulifanya ni dhambi, min qibali shar'i, kwa upande wa kisheria anataka kufanya dhambi lakini hajui kwamba je itakuwa dhambi kwa upande wa kisheria, tajiduhu mutaraddidan, utamkuta na shaka shaka, yakrahu an yattali'a an-nasu alayhi, anaona watu wasimwangalie vibaya. Wa hadha dhabitun wa laysa biqaida. Sawa, hiki ni kigezo lakini sio kwamba ndio sheria. Ay alamatu ala al-ithmi, ni alama ya madhambi fi qalbi al-mu'min. Tamam. Katika hadithi hii, madha nastafidu min hadha alhadith? Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema min fawaidi alhadith, miongoni mwa mafundisho ya hadithi hii ya 27 katika 40 an-Nawawi, anasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume utiya jawami'ul kalim, Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa na Mwenyezi Mungu neema ya kuzungumza maneno mafupi kwa maana nyingi sana. Yatakallam bil kalami al-yasir, anazungumza maneno mepesi. Wa huwa yahmilu maanin kathiratan, yanakuwa na maana nyingi sana. Sawa. Sasa hapa inakuja swali, fa in qala qailun, kwa mfano mtu akisema wa halil birru yunafi alghadaba lillahi azza wa jalla, je, neno bir linakwenda kinyume na ghadhabu za Mwenyezi Mungu? Yani lau ghadibta ala insani, ukimkasirikia mtu, washaddadta alaihi, na ukamwekea msisitizo kumwonyesha kwamba umemkasirikia, fahal dhalika yunafi albirra wa husna alkhuluq, kitendo hiki cha kumkasirikia mtu, umemkasirikia mtu na unaonyesha kwamba umemkasirikia, je, kinakwenda kinyume na birru na tabia njema? Aljawab, Sheikh Uthaymeen akasema inna dhalika la yunafi husna alkhuluq, hilo jambo haliendi kinyume na tabia njema, bal hadha min husni alkhuluq, hii ni miongoni mwa tabia njema. Lianna almaqsuda bihi, sababu lengo la kumkasirikia yule bwana, at-tarbiya, ni kuonyesha mwenendo mwema, watawjih, na mwelekeo mwema, fahuwa min husni alkhuluq, hiyo ni miongoni mwa tabia njema. Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho kwamba Sheikh Uthaymeen amelijibu hilo swali. Kwa leo tunaishia hapa katika sehemu yetu ya 42 mpaka tutakapokutana tena katika kipindi chetu cha 43 katika 40 an-Nawawi, tutakapokuwa tumeingia katika hadithi ya 28. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.